Ya, habari yako dada?
Ni nzuri.
Naona leo kuna chakula nyingi hapa mnaandaa, sijui kuna nini kwa leo.
Tuna sherehe
Sherehe ya nini zaidi?
au tunazindua group ya kina dada hapa Rockford.
Oh, ndio mmeianza kabisa.
Ya rasmi.
Ah, inayo watu wangapi labda kundi yenu?
Tuko watu 9. Tuna furaha kubwa sana leo, ni siku yetu nzuri. Najua kila mtu yuko happy kwenye sherehe yetu. Tunawakaribisha wote kutoka state, kwenye state yetu mnahitajika jamani, sisi wachoyo. Lakini labda kuna watu ambao wanapenda kujiunga na grupe letu jamani. Sisi hatupendi wazembe. Okay? Hatupendi wazembe. Tunapenda watu wenye moyo safi, watu wenye kujitolea kutoa na watu wenye kufanya kazi. Tunawakaribisha wote kwenye grupu letu. Chakula ni kingi sana leo, siku ya uzinduzi, watu wataenjoy, watafurahi. Jamani, msiseme sijawaambia. Inatoka shemeji. Msiseme sijawaambia. Chakula kipo, kiko ni chakula na vingine viko nje, vitu kama hivyo. Tunawakaribisha wote na tunawapenda wote. Na kama upo tayari kujiunga, unaweza kunitafuta mimi kwa majina naitwa Queen V. Unaweza tafuta Instagram, TikTok, Facebook utanipata, au utaweza kutafuta president wetu, atakwambia kila kitu. Hatutaki wakorofi, tunataka dada wenye upendo na wenye kutii. Tunawakaribisha sana na tunaipenda sherehe yetu na Utaipenda TV, msikosi pia kuisapoti. Jamani, ni TV nzuri sana. Imetoka mbali kuja hapa kwa ajili yetu. Hatuna cha kuwalipa, tunawapenda sana. Mungu azidi kuwabariki na mzidi kuwa na moyo kama huu. Jamani, tunawapenda. Chao.
Leo niko maeneo ya Rockford na huyo anaongea hapa ni Crazy Rich. Niko na madada fulani amazing sana, madada show, mmependeza sana. Kwani vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Albertina.
Oh, nimefurahi kusikia hivyo kabisa. Wewe acha nigeuke upande wa huko. Wewe vipi?
Poa.
Unyama?
Yes.
Hivi unaitwa nani kwa majina?
Helena.
Elena.
Mm-hmm.
Una jina nzuri bana. Sasa hizi unaitwa nani kwa majina?
Salama. La vie.
Lavin. Ududu. Nani kwa majina vile?
Albertina.
Piskali kabisa.
Thank you.
Kwa majina nani?
La Rosie.
La Rose. Ah, una jina nzuri. Kwa majina nani vile kiongozi wa grupu?
Bimwana, ila mi sio kiongozi.
So kati yenu nani kiongozi hapa ambaye tungependa tujadili naye kabisa, maana
Kuna wenye kiongozi hayupo hapa sasa hivi, ila tuna vice president wetu.
ambaye anaweza akasimamia, right?
Yeah.
Sasa ningependa apite kwa hapa ili awe anaonekana vizuri kwa sababu sogea tu kwa hapa tu. So kwanza ningependa kuuliza jina la kundi lenu linaitwaje?
Pride and power.
Kwa wale wasioelewa Kiingereza, kwa Kiswahili unaweza kuwaambia
Kiburi na nguvu.
hivi kundi lenu na miezi mingapi au miaka mingapi toka lianze?
Mwaka moya.
Kwa kuna watu yani kwenye kundi ili kundi lenu mnakaribisha watu wa aina gani na aina gani?
18 ans kupanda.
Wao wameshaolewa au
Ah, fille tu mwenye kuna miaka 18 kupanda, hata awe na mtoto sio na mtoto anakaribishwa.
kwa masingomaza nini, mnakaribishwa kwenye grupu la?
Yeah, we don't care.
Oh, vizuri sana. So ningependa kwanza kuuliza kitu kimoja, kwa muonekano wa leo nani amewavesha hivi?
Si wenyewe.
Kwa hamna designer yoyote aliyewavesha kabisa?
No, only us. Si wenyewe tunajitegemea, so si wenyewe tulitoa.
So hivi kwa hili group lenu na malengo gani na group hili?
Malengo ni ya mingi tu, tena mingi zaidi. Yeah.
Na mnaweza mkawashauria mabinti wenzenu nini?
Ah, wakipenda wajiunge, wakipenda wakae, hatuwa kazi.
Mbona unaongea kama hivi hauko sawa, kuna mtu amekuchukiza ni?
Hapana, niko yangu fresh.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo kabisa. Hivi ulivyojiunga kwa hili group lenu ulijisikia vipi au jifeel vipi?
Nilikuwa so happy and I still happy.
Neno moja kwa mabinti ambao hawapendi kujishughulisha kwenye magrupu basi.
It's okay na kama wapendi kujihusisha na magroup, it's okay, but it's okay when you try. Yeah, that's my first time too.
Kwa hiyo hii ndo siku yenu ya kwanza kuzindua hii kundi?
Yes.
Oh, vizuri sana. Mmependeza sana, mmejitahidi lakini.
So, ningependa niulize swali zingine hapa. Nimeona nywele sijui umeweka sijui mtindo mmoja mmoja. Nani kawaweka hizo wigi au ni natural hair?
Ah, ni mtu fulani hivi hatumfahamu hata.
Mmependeza sana, sijui niseme nini eti.
Asante.
Kwa hiyo nyie wote kwenye group masingomaza au
Hamna, sio masingomaza bana.
mmeolewa
Hapana.
au ni mabinti binti tu mapiskai wa mtaani?
Yes, baadhi pamoja ni masingomaza, wengine bado mabinti.
Hivi wewe kama wewe una malengo gani na ile group?
Yaani malengo ni mengi sana mno. Yaani sijui nisemeje.
Unaweza ukatutajie mojawapo wa malengo yako?
Yaani tuseme tu karibuni kwa wote. Wataona mafanikio yetu. Wakija wataona vingi zaidi ya hivyo ambavyo tutafanya leo.
Na kwenye hii sherehe yenu ya leo mmetuandalia nini ambacho tutaona ni cha tofauti na watu wengine?
Ha, hiyo sasa kakaangu. Subiri wataona humo ndani kuna vitu vingi. Yaani, ho,
Kama nini hapo? Hapo ndo inabidi ufunguke kama nini?
vyakula vimo. Sisi wenyewe ni madensa sasa nini? Ha.
Hivi chakula umepika nyie au umepikiwa?
Sisi.
Mnajua kupika nyote kabisa?
Oh, yeah.
Oh, vizuri sana kabisa. So ulikuwa nami mtangazaji wako Crazy Rich, na leo niko na madada zangu hapa wa Rockford. Ya, endelea kutazama chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike video zetu hapa hapa kwenye chaneli yetu. Yo, tunaendelea tena hapa na udada piskali sana. Hivi wewe ni single mother au una watoto?
Hapana, mi siko single mother.
Hujazaa yani?
Hapana.
Bado binti tu ngali kwenu?
Yeah.
Oh, tutegemee lini shughuli yako na?
Shughuli yangu, Mungu akitaka. Yote ni mapenzi ya Mungu.
Oh, vizuri sana guys, yuko bado yuko kwao. Kwa wale ambao wanahitaji yuko kwao. Dada mzuri kama huyu mnamuona nyewe ameshine nini? Umegharamiwa na nani?
Nimejigharamia mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe mchapa kazi.
Wewe.
Yaani tunajigharamia wenyewe. Kwa sababu yeah? Mwanamke anastahili, yaani usitegemee mfuko wa mwingine, jitegemee mwenyewe kwanza kabla ya kutegemea mtu mwingine.
So mimi ningependa ushauri wanawake wale ambao hawapendi kujitegemea na kujihusisha na kazi, wanapenda yani kazi yao ni mwanaume, kutegemea mwanaume. Ningependa washauriwe kidogo.
Kwenye hii, yani kwenye nchi tuliyomo, hauwezi kumtegemea hata mzazi mwenyewe anakutegemea wewe. Ndio uwe mtegemee mtu mwingine sio vizuri. Naweza tu kuambia wadada wenzangu, yani wachape kazi kwa sababu cha mtu sio poa, jitegemee mwenyewe kwanza. Kwa sababu ukitegemea mtu atakupromise vitu yani leo, kesho, lakini cha kwako utaenda swipe card tu, credit card.
Ududu.
Ndiyo, mwingi sana.
Ududu. Kwa hivyo unapiga kazi kwenye kampani kama kawaida.
Yani kawaida.
Mwanaume yote akija ghafla tu hapa kwa kiasi gani huwezi ukatoka kwenu?
Mimi, cha kwanza sio kwa kiasi gani, kuolewa sio mali. Ila kuolewa ni angalia lengo la huyo mwanaume ni nani, je, atakuchunga kweli?
Wewe kama wewe piskali, yani ni kiasi gani unahisi ukiwekewa huwezi ukakubali kuolewa?
Mimi cha kweli sitegemei mali. Yaani kweli mali wazazi wangu wataomba, lakini sio kivile zaidi. Hiyo ni private.
Oh, vizuri sana, nimefurahi kusikia hiyo. Twende kwa dada hapa. Mbona umepoa sana? Shida ni ujala?
Hapana, nipo sawa.
Shida ni nimeona umepoa sana. Shida ni
Amna, nipo sawa tu.
hivi na wewe single mother au ni binti binti piskali?
Hapana, mi ni binti.
Una date?
Amna.
Uko single?
Sijui.
Haujui vipi sasa?
Sijui kama na date ama nipo single.
Sema vijana kama una date na mdada jiandae. Hii kazi ipo. Hajui kama yuko single, yupo tu. Sema kijana achezewa sana. Mara mwisho kuchezea huyu kijana ni lini?
Kaka, mbona maswali mengi hivyo? Mimi sijui, labda uniulizie tu mambo ya sherehe. Yeah.
Kwa hiyo umeamua kutukwepa.
Amna, sio tu kuwakwepa. Mimi nimefika hapo kwa niaba ya sherehe, ila mambo mengine huko ukitaka kuyahitaji unifuate inbox.
Kwa hiyo kwenye sherehe yetu utatuonesha kitu gani cha tofauti kwenye sherehe?
Ah, kwenye sherehe yetu ni vingi tu ambavyo mtaviona vya tofauti.
Kama kipi?
Kucheza sana tu.
Kwa hiyo unajua kucheza. Tuoneshe mfano basi kwanza.
Kakaangu sio hapa. Mtegemee ndani.
Ududu sana. So jamani, tunaendelea kuwa hapa hapa Illinois, Rockford, right?
Yeah.
So hii state inani confuse sana maana kuko buchafu. Hii state yenu kuko buchafu sana, inani confuse like
Hapana. Kungekuwa uchafu kweli ungetuona.
tuseme nyie ndio mko nataka kutakatisha hii state.
Kwanza angalia jinsi ambavyo umenawili. Fika tu kwenye state yetu, so umenawili kakangu.
Au kuona mimi nitapata mke hapa.
Asikwambie mtu.
Mmeniandalia mke?
Wapo wengi ukitaka. Sema ni ududu wako tu.
Guys, mimi nitapewa mke. Aya, asante sana. Kwa hiyo ndio hivyo guys, sisi tunataka tuingie ndani tuangalie wametuandalia nini na wakituborongea si hatuji tena hapa. Nyuma ya kamera yuko Baker Roger Mwamba.
Yani.
So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare account yetu. Basi neno moja kwa Utaipenda TV.
Oh, tunawapenda sana kama jina lenu Utaipenda TV.
Na ubarikiwe.
Amena sana.
Ubarikiwe sana.
Ududu.
Poa. Asante sana. Umetisha. Eti ududu. Twende basi ndani tuone mmetuwekea nini.
Mara nyingi wanatuambia ududu.
Ududu.
Kwa hiyo.